Hivyo atafanya ufanye nini? Kwa hivyo vile tumetengenezwa, kuna kitu Mungu anaweza kufanya tu easily na uone picha akuonyeshe. Haya, problem yetu tukionyeshwa picha ni kwamba hatuonyeshi direct. Anatuonyesha kwa njia ambayo ukiamuka itabidi ukae chini ufikirie hiyo ni nini nimeonyeshwa. Kwa sababu Mungu haongei kama sisi hapa. Kwa hivyo akitaka kukuonyesha habari ya watu, anaweza kutumia mti. Akitaka kukuonyesha habari yako mwenyewe, anaweza kuchukua mti aone, nikimuonyesha mwembe ataelewa ni yeye mwenyewe. Shida ni unaamuka unasema Mungu anataka nipande mwembe. Lakini sasa hiyo itabidi Mungu airudie tena, maana ameona haushiki. Ndoto ya mti ni ndoto yako. Ama okay, Nebukadnezar si aliota na mti? Akaota mti mkubwa umekatwa, umewekwa muhuri na umesemekana ya kwamba utamea tena. Alipokuja kupata tafsiri kwa Danieli, Danieli alimwambiaje? Hiyo mti ni wewe Nebukadnezar. Kwa hivyo ndoto ya miti imekauka, ufikirie sana. Amen. Ndoto ya mti mara nyingi inakuwa mwanadamu. Kwa hivyo tukiota tunaona mti kwa madhabahu, then it means kuna mgeni kwa madhabahu, kuna mtu ameingia kwa madhabahu na ni mtu. Na Yesu mwenyewe akasema mti usiozaa nitafanya nini? Kwa hivyo mti ni mtu. Mti ni mtu. Na kwa hivyo Mungu akasema akiwapo roho ya nabii, maana roho ya unabii siku za mwisho imeshuka kwa watu wengi, imeshuka kwa watu wote. Then we are liable to dream. Lakini sasa wakati tunaota, tusifanye haraka kutafsiri kulingana na vile tulisikia mwingine ametafsiri. Kila ndoto mimi nikionyeshwa gari kuna vile Mungu ananiambia. Na mwingine akionyeshwa gari anaweza kuwa anaambiwa a different thing. Kwa hivyo hapa tunaona kama mfano wa Daniel, na Daniel ni mtu mzuri sana, alionyeshwa akaambiwa ya kwamba kuna ndoto niliota na nataka uniambie ilisemaje. Anasema aliambia mfalme nipe time. Why? Kwa sababu ndoto zingine zinataka kuombewa. Mungu niambie, kuliko kuota alafu unanyamaza unasema tuliambiwa ukiona mchanga wa bahari ni nini? Hiyo sasa ni simple way ya kutafsiri ndoto na akili, na inaweza kukupoteza. Ndoto inataka itafsiriwe na mwenye kuipeana. Na ni nani? Kwa hivyo lazima ukiona ndoto hiyo ni very clear. Hiyo unaona hiyo ni message. Ai, vile imekuja kwangu ni message. Hiyo sasa inahitaji wewe mwenyewe mwenye kuota uende tena mbele ya Mungu, maana mwenye kuambiwa mafumbo anaweza kuyafumbua. Mwenye kuota anaweza kujua ni nini. Lakini kama unategemea dictionary, unafungua hivi, bahari si ni kusema nitaenda coast tour. Sasa itakuletea shida. Haya, praise God. Lakini tutaona mambo haya. Kwa hivyo Mungu alisema ya kwamba